Bwana asifiwe. Basi tunaendelea, tutakuwa wafupi maana muda umekwenda na pia watu wamechoka. Tutahitaji tu msomaji wetu awe chap chap. Msomaji mmoja tuchukulie Isaya 53:5. Isaya 53:5.
Isaya 53 mstari wake wa 5, Biblia inasema
53:5 inasema nini?
alidharauliwa
Alizarauliwa huyo Kristo
na kukataliwa
na kukataliwa na watu,
na watu, mtu wa huzuni nyingi,
mtu wa huzuni mwingi,
ajuaye sikitiko,
ajuaye sikitiko,
na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao.
na kama mtu ambaye Yes,
Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
alizarauliwa, hatukumuhesabu kuwa kitu. Amen. Huyu ni nabii Isaya, Agano la Kale, zamani sana, anatangaza unabii, na anapoitangaza kwa imani, imagine ni miaka ngapi imepita. Isaya anazungumza the real thing happening, kwa vitu, kwa mambo, kwa nyakati ambazo Kristo bado hajazaliwa, bado hajatokea, lakini imetangazwa, lakini imehubiriwa, lakini imehakikishiwa kwamba yeye alizarauliwa kwa makosa yetu na akakataliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Kwa kupigwa kwa Yesu tukapona. Kwa kufa kwa Yesu tukapona. Kwa kufufuka kwa Yesu tukapona. Tumepona kimwili, tumepona kiroho, tumepona maisha, tumepona na hatia ambazo tumeshafunzwa zaidi kwamba alivuta hatia yetu yote, ikimaanisha amevuta bills mtu alikuwa nayo, hakuna yeyote angeweza kujilipia, no one, lakini ameshuka akalipa, ikimaanisha ukimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaanza new chapter. Ya kale yamepita na tazama sasa umekuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza 15:3 inasema nini? Alikufa, akazikwa, akafufuka. Isaya wa zamani za kale alitangaza kwamba kwa kudharauliwa kwake akachukua makosa na laana na mizigo zetu zote, mwishowe tukapata kupona. Sasa katika Agano Jipya Paulo anatangaza kwamba alikufa, akafufuka na tukapata wokovu. Kwa hiyo kifo cha Yesu kinatangaza message kubwa sana ambayo ni upendo. Message kubwa ya kufa kwa Yesu ni upendo. Yohana 3:16 inasema nini? Kwa maana Mungu akapenda ulimwengu, aliona mateso, aliona laana, aliona machangamoto, aliona shida, aliona mwanadamu mwisho wake ni uharibifu. Maandiko inatuambia kwamba hata watakatifu walipokuwa wakifa huko kuzimu, shetani alikuwa na mamlaka ya kuwadhibiti, ya kuwashika, hawangetoka hata kama hangewazuru, but alikuwa na power ya kuwashikilia. Ndio maana Yesu alipokuja ilibidi afike kuzimu ili aache access, aharibu misingi na decision zote za kuzimu, achukue mamlaka yote ya kuzimu, kifunguo, ili kwamba hata Mkristo akikufa shetani hata mzuri, akisubiri parapanda itakapolia tutafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kufa kwa Yesu kumetuondolea dhambi. Kufa kwa Yesu wokovu umepatikana. Kufa kwa Yesu tumepata agano jipya na Bwana Yesu. Kufa kwa Yesu tunatangaza imani ya Kristo. Kufa kwa Yesu tumepata tumaini. Kwa kukufa kwa Yesu tumepata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 11:26 inasema nini? Kila munywapo, kila mulapo na mkinywa kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo kwamba ni agizo. Yesu alipomaliza kazi akaagiza mitume kila wakati wafanye hivi. Kwa hiyo tunapofanya hivi, tunapokula meza ya Bwana, tunaposherekea meza ya Bwana, hii sio desturi, bali ni ibada ya kiroho yenye maana kubwa sana katika maisha ya Ukristo. Kwa hiyo tunapokula meza ya Bwana, tunaposherekea kufa na kufufuka kwa Bwana, tunafanya kumbukumbu ya mateso ya Yesu. Tunaposherekea meza ya Bwana, tunakumbuka kuna dhabihu ilitolewa, kuna mtu alikufa, kuna mtu alijitoa sadaka. Yaani ukiona tu meza ya Bwana, tunakumbuka kwamba kuna dhabihu iliyotolewa, kuna mtu aliyejitoa, kuna mtu aliyekufa, kuna mtu aliyechukua laana zetu. Kwa hiyo mkate ambao tunaousherekea sisi, hii ni mfano tu, ni mfano. Damu tunayoisherekea tukinwa ni mfano, lakini katika ulimwengu wa kiroho una maana kubwa sana, una maana kubwa sana, una maana kubwa sana. Kwa imani tunafanya kumbukumbu kwamba Yesu alikufa, mwili wake ni mkate na damu yake imetolewa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaposherehekea pia meza ya Bwana, tunatangaza ishara ya wokovu. Tunatangaza gharama ya wokovu. Tunatangaza gharama ya wokovu hadharani bila haya na ujasiri. Tunaposherehekea meza ya Bwana pia tunatangaza imani yetu. Tunatangaza imani yetu hadharani. Tunaposherehekea meza ya Bwana tunatangaza kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana alisema jinsi alikufa na akafufuka, kwamba yeye atarudi. Kwa hiyo tunaposherehekea meza ya Bwana tunatangaza kwamba Kristo alikufa akafufuka, ndivyo pia atarudi. Kwa hiyo tunaposherehekea meza ya Bwana pia tunadhihirisha hakika kwamba sisi ni mwili mmoja, mwili wa Kristo ambao tumeunganishwa kwa damu msalabani kwa mateso yake yote. Bwana asifiwe. So kwa mwisho inatuomba tu kwamba tunapoamini tunajitahidi sana tuwe watakatifu, tujisafishe, maana hii ibada hii ni takatifu. Kama vile mchungaji amesema, kama uko na kinyongo na mtu, mtafute mumalizane. Kama uko na shida ungehitaji watumishi wako wanaweza wakakuombea, ili kwamba utakaponyoa kikombe hiki, utakapokula mwili, hakika kwa imani unatangaza hadharani kwamba kuna mtu amelipa gharama ya maisha yangu, kuna mtu amejitoa kafara, sacrifice, kuna mtu amevuta makosa, kuna mtu aliyenifanya kuwa hai, kuna yule aliyenikomboa, na sasa sisi ni hai, viumbe vipya vyenye tumaini, vyenye uzima wa Bwana, tukisubiri parapanda itakapolia, basi tutamulaki hewani. Zaburi 5:10 inasema Mungu utuumbie moyo safi. Ni wakati mzuri utakapotuchunguze mioyo yetu, tuambie Mungu atuumbie moyo safi.
Mungu atuumbie moyo safi ili kwamba tutakaposherehekea ibada hii iwe ibada takatifu ambayo inaendelea kubadilisha maisha yetu, inaendelea kubadilisha familia zetu, inaendelea kubadilisha vipaji vyetu vya roho, inaendelea kubadilisha na kuimarisha maisha yetu, inaendelea kuimarisha tumaini na uzima wetu, inaendelea kutupa nguvu, neema na kibali ndani ya Kristo Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Yohana wa kwanza 1:9 inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na atatusamehe na kuvuta dhambi zetu. Kwa hiyo ni nafasi nzuri, ningekuomba uinamishe kichwa chako. Waimbaji wanatuongoza kwa wimbo ya damu ya Yesu, ukijitakasa, ukiambia Mungu akutakase, Mungu nitakase, ili kwamba sherehe hii ni Pasaka, muda wa Pasaka, muda ambao ndio siku, ndio wakati, ndio nyakati Kristo amesulubiwa, Kristo amepata mateso. Hii ni wakati exact ambao kabisa tunasherehekea. Kama tungekuwa na ng'ombe tungechinja, kama tulikuwa na punda tungechinja. Karibu sana. Haleluya.
Damu yako Yesu baraka inayokuosha makosa ilitoka msalabani msalabani Bwana Yesu Kristo alipokufa.
Naipenda damu ya Yesu, oh, iamuru damu hiyo, hiyo damu ya tutakatifu ukombozi.
Naiabudu damu hiyo, pia hiyo damu na tumepata ukombozi.
Naipenda damu ya Yesu,
Yesu, naiabudu damu hiyo, pia hiyo damu na tumepata ukombozi.
naiamuru damu hiyo, hiyo damu ya ukombozi.
Imba naipenda
Naipenda damu ya Yesu, oh, naiabudu damu hiyo,
naiabudu damu, damu ya ukombozi, ndiyo damu tumepata
hiyo damu ya. Fikiria matendo yako, fikiria akili zako, fikiria maisha yako.
naipenda,
Naipenda damu ya Yesu,
naiabudu damu yako,
naiabudu damu hiyo, hiyo, hiyo damu ya kutakasa.
ndiyo damu.
Paza sauti, ambia Mungu akusamehe, akutakase. Damu ya Yesu ina nafasi, ina uwezo, ina mamlaka ya kukutakasa. Omba kwa imani, Mungu akutakase kwamba ibada iwe na nafasi nzuri na kibali katika maisha yako. Baba, watutakase, machoni pako tunashuka, tunanyenyekea Bwana, uwe pamoja na sisi. Ibada hii ni sherehe Bwana ya kumbukumbu ya mateso yako, ya kumbukumbu ya kufa kwako, ya kumbukumbu ya kutuvuta hatia, ya kumbukumbu ya kuvuta dhambi zetu, ya kumbukumbu ya uzima, ya kumbukumbu Baba ya kupata wokovu. Samehe Baba, ututakase, utuwezeshe, utuwezeshe, ututakase, ututakase. Takasa akili zetu, takasa mawazo yetu, takasa matendo yetu, takasa maisha yetu, takasa kila kitu Baba, tutakase, takasa hatua zetu, tutakase Bwana, takasa kanisa, takasa watumishi wako, takasa ibada hii iwe ibada takatifu Bwana wa ajabu, ili tutakaponywa kikombe, tutakapoula mwili wako Baba, utakuwa pamoja na sisi, utatuwezesha na ibada ikamilike kwa uweza wako Baba, kwa neema yako Yesu, kwa mamlaka yako Baba. Tunakusifu Mfalme kwamba utaonekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa mamlaka yako Yesu Kristo. Tunakutukuza, tunakuabudu na utatenda maajabu na utaonekana kwa kila mmoja ambaye atakinywa kikombe, ambaye ataula mkate wako Baba, uweze kuimarisha maisha yake ya kimwili kama kiroho, kuimarisha tumaini letu la wokovu, la uzima, la maisha Ambayo ni maamuzi mazuri tuliyoyafanya kukufuata wewe Bwana. Asante Baba, maana wewe ni uzima, wewe ni wokovu, wewe ni tumaini letu. Tunakushukuru, asante. Viongozi, wazee wote, karibu hapa mbele tuweze kuombea meza hii, tuweze kuombea meza hii. Mchungaji atatuongoza katika kipindi hichi cha kuombea meza hii. Haleluya.
Acha tuombee meza hii kwa pamoja.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tumwambie Baba akaitakase, nguvu ya wokovu ikakaa ndani. Tunapoitumia ikalete ukombozi katika jina la Yesu.
Bwana wa ajabu. Haleluya. Bwana wa ajabu, tunakushukuru, neema yako inatosha kwa wokovu na neema na kibali umetenda katika maisha yetu.
Tunakushukuru wewe mamlaka na ukombozi
Meza hii ni kumbukumbu ya mateso yako uliyoifanya msalabani kwa utukufu wako Yesu.
Kurudi na kuinua jina lako katika siku ya leo, siku njema Jehova, ambaye tunakumbuka mateso uliposulubiwa Bwana, ukapigiwa kwa msumari, ulipokuwa ukipigiliwa kwa msumari, biashara yetu yalifunguliwa, hatua ya msingi yetu iliokolewa kupitia msumari.
Tunakutukuza Bwana, tunakupenda Baba, uwe pamoja na sisi, utuongoze, utulinde, ututakase. Maisha yetu Baba yakubaliwe na wewe, yakubaliwe Baba, kiroho kama kimwili, matendo yetu, maisha yetu Baba uyafungue kiroho kama kimwili, ututie nguvu. Damu hii iwe takatifu, mwili huu iwe takatifu, kila yote atakayeinua isafishe, itakase maisha yetu ya kiroho, itakase Baba maisha yetu, itakase ibada yetu, itakase akili zetu, imarishe safari tunayoianza, maana pekee hatutaweza.
Jehova, damu maji ilitoka ubavuni mwako. Hii mwili sawa na mwili wako Bwana, aliichukiza damu yako. Tunakuja kuyatakasa na kuinua mikononi mwako. Yesu, tunaiombea mamlaka, tunaiombea uwezo, tunaiombea ushindi, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ufufuko ndani ya maisha yetu, ikalete ukombozi daima kwa uwezo wa jina la Yesu.
Lakini tunapofanya hivi, tunakumbuka mateso yako, tunapata nguvu mpya, tunapata afya, tunapata mamlaka, tunapata uwezo. Kwa jina la Yesu Kristo tunakutukuza Bwana wa ajabu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Neema yako isimame Baba, uwezo wako na mamlaka yako ikalete wana wako. Tunapoitumia ikaleta uzima na ukombozi katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu wetu na mtetezi wetu, tunaomba na kuamini.
la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Bwana wa ajabu, tunakutukuza Bwana majeshi, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Hallelujah. Twende nao, twende nao. Yes, asante sana. Damu tunao ya Yesu, damu ya Yesu, tuimbe damu, damu ya Yesu, usafi shaka. Oh, tuimbe damu, damu, damu. Oh, ya Yesu. Manga, manga, manga.
Tumalize tu.
Ya. Hey. Oh, nguvu ya shetani imeshinda. Nguvu za zimeshindwa. Sifiwe Mwokozi. Luka 22:19 20. Msomaji, Luka 22. Tunasoma Injili ya Luka 22. 22:19 na 20. Yes. Akatwaa mkate akashukuru. Shukuru.
Neema ni yako na uweza ni wako. Ubarikiwe na ushukuriwe Muumba wa mbingu na nchi. Tunapoitumia ikalete wokovu na uzima katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Aha.
Akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Yes. Na kikombe hivyo hivyo akashukuru.
Baba, tunakuja mbele zako kama jinsi ilivyo taifa teule.
Yes.
Mungu wa majeshi, Mungu ambao unatosha, ukasema ya kwamba tufanye hivi kwa ukumbusho wako. Asante kwa maana tena tunakumbuka Jehova kifo yako, kwa maana msalabani ukasema yote imekwisha. Baba, na mimi tukitumia hii damu tutakwenda kumaliza kila hatia yote katika maisha yetu, na tutaenda tena kutangaza tena kitu kipya katika maisha yetu. Wewe ni Mungu unatosha kufanya, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Damu ya Yesu,
Oh, rafiki, damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
oh, rafiki, damu ya Yesu, oh, rafiki,
oh rafiki,
damu ya Yesu, oh, rafiki, rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, rafiki, damu ya Yesu, oh, rafiki, damu ya Yesu, oh, rafiki, damu ya Yesu inatakasa, rafiki, damu ya Yesu inaokoa, rafiki, damu ya Yesu, oh, rafiki, kwa damu ya Yesu, oh, rafiki, rafiki, damu ya Yesu, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, inatakasa, oh rafiki, damu ya Yesu inatakasa, oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki,
oh rafiki, oh rafiki, Huru, mnaweza kunywa, mnaweza kunywa, mnaweza kula na kunywa damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu.
Yesu.
Haleluya. Oh,
Damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, oh damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, damu ya Damu ya Yesu inatakasa. Oh, rafiki, damu ya Yesu inaokoa. Oh, rafiki, damu ya Yesu. Oh, rafiki, damu ya Yesu. Oh, rafiki, damu ya Yesu.
Tule damu ya Yesu, tule damu ya Yesu, tule mwili wa Yesu. Tule mwili wa Yesu, tule damu ya Yesu.
Makila ma Yesu, oh moninga, makila ma Yesu, makila ma Yesu, eh.
Haleluya. Haleluya.
Makila ma Yesu, oh moninga, moninga, makila ma Yesu, oh moninga, makila ma Yesu.
Damu ya Yesu. Tunaweza kula, tukule. Anza na mkate wa waamini wapya. Tuanze na mkate kisha damu. Ni sawa, hata ukianza yote ni sawa. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa.
Ma.
Ya, kwa hiyo unapokula huu ni mwili wa Yesu, unapokunwa ni damu ya Yesu ambayo tunatangaza mateso ya Kristo, tunakumbuka mateso ya Kristo, ni kumbukumbu ya mateso ya Kristo ambayo imeleta wokovu na uzima katika maisha yetu. Kwa hiyo kipaza sauti mahali ulipo tu kiroro, kumwambia Mungu asante kwa wokovu, na tutaalika mchungaji atapaza sauti kwa mwisho na ataendelea na matangazo na atamaliza kipindi hiki. Tuombe sote kwa pamoja tukiambia Mungu asante kwa wokovu, na damu hii ibadilishe maisha yangu, ibadilishe kila kitu kwa utukufu kwa neno lake. Tunaomba kwa imani. Asante Bwana majeshi, siku ya leo ni njema tena, tumefanya hivi kama vile neno lako limesema kwamba tufanye kwa kumbukumbu ya mateso na kifo chako. Baba, tumepata wokovu msalabani, tumepata wokovu kwa kupigwa kwako, tumepata wokovu, tumepata uzima kwa mateso yako. Tunasema asante. Hatungeliweza kujiokoa, hakuna chochote tungeweza kutoa ili tujiokoe na hatia, tujiokoe na dhambi, tujiokoe na kifo. Asante kwa wokovu, asante kwa neema, asante kwa upendo, asante kwa wokovu, asante kwa siku ya leo, asante kwa kila mmoja, asante maana damu hii, mwili huu ambao ni mkate, Baba, utaenda kubadilisha maisha yetu ya kiroho, kimwili, maisha yetu, biashara, kazi, mipango. Utatuwezesha, utatuimarisha, utatuweka washindi wenye tumaini thabiti, wenye neno lako kufurika ndani yetu. Asante maana utakuwa pamoja na sisi na tunaposubiri parapanda itakapolia, ili kwamba tukulaki kama vile umesema, umekwenda kutuandalia makao, utarudi kutuchukua. Asante maana neno lako linatimia usiku na mchana katika maisha yetu. Asante.
Upewe sifa na ushukuriwe Mungu kwa kazi kubwa ya msalaba uliyoifanya ili sisi tupate wokovu. Tunasema asante Jehova kwa uhusiano huu mpya wa damu ya agano ambayo uliyomwanga kutoka bavuni mwako. Tunashukuru Jehova, na tunakuja kwako tukiomba utuongoze, utuelekeze Baba, utuponde, utufinyange, tubaki tukitii na kutafakari maneno yako usiku kama vile mchana. Baba, hatutamani kukuacha wewe, lakini ulimwengu inatuhimiza, inatusurutisha ili tupate kukuacha. Tunaomba, tunasimama kwa maombi sawa na maandiko yanavyosema, tuombe bila kukoma. Tunakuja Bwana, utushike mkono, utuwezeshe ili wokovu wetu ibaki ikiwa daima usiku kama vile mchana. Wewe ni Mungu wetu Baba, tunapotumia mwili wako kwa siku ya leo, Waliokuwa wamekufa kiroho waamuke tena, waamushe tena Baba, tusimame tena katika safari hii ili siku ya mwisho tupate kukulaki angani. Asante Mungu wa rehema na neema tele, maana utabaki kuwa Mungu wetu. Ni katika jina na damu yako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Tuna si wote ambaye walitoa 1/10 March.